Fuatilia michango ya wabunge wengine na kwa kweli nimejifunza mengi, na mimi nimesimama hapa kusema kwamba pamoja na mambo mengine yote, bajeti iliyowasilishwa kwetu na mipango iliyowasilishwa inaonyesha namna ambavyo taifa letu linakwenda kuzalisha kwa kiwango kikubwa mazao ya kilimo, mazao ya uvuvi, kwenye utalii na sekta nyingine za uzalishaji. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tuweze kufika huko tunahitaji fedha. Tunahitaji fedha. Kwanza kabisa lazima tukubali kwamba fedha tunazozipata kutoka kwenye makusanyo lazima zitumike vizuri, kwa uwazi na kwa uwajibikaji. Wale wote ambao watatumia fedha zetu vizuri, lazima, ambao hawatatumia fedha zetu vizuri, lazima wachukuliwe hatua ili fedha zote zinazopatikana kutoka kwenye sekta zote ziweze kuelekezwa kwenye maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye wilaya ya Kakonko yapo mambo ambayo tunatamani kuona yanafanyika. Kwenye upande wa afya tunatamani kuona kata 7 ambazo hazina vituo vya afya nazo zinapata vituo vya afya. Lakini vile vile tunatamani kuona maeneo yale yaliyotengwa kwa ajili ya chuo cha uuguzi, basi chuo hicho kinaanzishwa. Lakini vile vile kwenye kilimo tunatamani kuona tunakuwa na kiwanda cha kuchakata zao la muhogo. Vile vile tuone kwamba ile miundombinu ya umwagiliaji ambayo imechakaa ifanyiwe kazi ili wakulima wetu waweze kuzalisha katika misimu yote. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetenga ekari zaidi ya 1000 kwa ajili ya kilimo cha parachichi. Tunatamani kuona eneo hilo linaendelezwa ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwenye upande wa barabara, mvua zilizonyesha zimeathiri sana maeneo yetu. Watu wa Itumbiko, watu wa Katanga, watu wa Njomlole wanashindwa kufanya shughuli zao kwa sababu mvua zimeharibu miundombinu ya barabara. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo yote hayo yanahitaji fedha ili wananchi wetu waweze kufanya shughuli zao vizuri. Kwenye mkoa wa Kigoma yapo mambo tunatamani kuona yanafanyika. Kwanza kabisa tuna reli ya kisasa ambayo inaendelea, mradi wa ujenzi unaendelea lot 6. Tunatamani kuona serikali inaweka kipaumbele katika eneo hilo ili tuweze kukuza biashara na nchi za jirani zetu. Lakini vile vile ziwa Tanganyika ni ziwa la kimkakati. Tunahitaji kuona tunakuwa na meli nzuri kwa ajili ya kusafirisha watu wetu. Tumeshuhudia siku chache zilizopita watu 8 wamepoteza maisha. Lazima kama taifa tuweke meli nzuri kule ili watu wetu waweze kusafiri vizuri. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uniruhusu nitoe mapendekezo yangu kwa bajeti hii.
Mheshimiwa, muda wako umeisha.